Siku moja mchezaji kutoka pale nchini Cameroon, hapa namzungumzia Vincent Aboubakar, aliwahi kusema ya kwamba yeye na Mohamed Salah hakuna wanachopishana kwa sababu yeye ana kiwango kama alichonacho Salah. Kauli hiyo iliweza kuzua gumzo kweli kweli katika bara la Afrika, wakidai ya kwamba anajilinganisha na Mohamed Salah ambaye ana kiwango bora kuliko yeye. Jamii iliweza kusema hivyo. Je, wewe mtazamaji una mtazamo upi? Vincent Aboubakar lakini pia Mohamed Salah wako sawa kimpira? Utaweka komenti yako hapo chini ya video hii. Wacha hii leo tuiangaze historia ya mchezaji bora kuwahi kutokea pale nchini Cameroon. Jina lake kamili anaitwa Vincent Aboubakar. Alizaliwa mnamo tarehe 22 Januari mwaka wa 1992 huko Garoua, mkoa wa kaskazini mwa Cameroon. Mama yake anafahamika kwa jina la Maubel Alice Aboubakar, lakini baba yake anafahamika kwa jina la Edward Aboubakar. Baba yake alikuwa ni mpishi, lakini mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani, japo hapo awali wazazi hao wawili walikuwa wakisakata kandanda. Kutokana na maisha magumu ambayo wazazi wake waliweza kuyapitia, kwa sababu walikuwa wana watoto 8, wa kiume 6 lakini pia wa kike wawili. Aboubakar aliweza kwenda kuishi sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Roumdé Adjia pale pale nchini Cameroon, ambapo alikuwa akiishi na Wakristo ingawa yeye ni Muislamu. Sehemu hiyo ya Roumdé Adjia ni sehemu maarufu kweli kweli pale nchini Cameroon, kwa sababu ndipo sehemu ambapo kuna bodaboda nyingi, lakini pia watoto wengi kwa kipindi hiko walikuwa wakisakata kandanda. Kwa hivyo Aboubakar alipoenda kuishi katika mazingira yale, ilikuwa kwake ni kama fursa, kwa sababu alikuwa akiupenda mpira ingawa bado mdogo. Aboubakar alipokuwa katika mitaa hiyo, alipenda sana kuweza kucheza nambari moja, kwa maana kwamba alikuwa akidaka vilivyo. Kwa hivyo unavyomtazama Aboubakar ni golikipa mzuri tu, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, Aboubakar akaanza kuswichi kutoka kwenye golikipa. Lakini alipofikisha umri wa kwenda shule, wazazi wake walimfuata na wakampeleka shule na wakamsisitiza kweli kweli, sasa ni muda wa kusoma, aachane na mambo ya mpira. Lakini ikumbukwe tu, mtu mwenye nia basi pana njia. Aboubakar alipenda sana soka, kwa hivyo aliweza kuwasikiliza wazazi wake, lakini alipofika shule aliendelea kusakata kandanda. Sasa tuangaze mafanikio ya Aboubakar katika soka. Mnamo mwaka 2009 alikuwa akicheza katika klabu ya Coton Sport Garoua, ambapo ndipo mtaa alipokuwa akikulia. Aliweza kufanya vyema na akaweza kusajiliwa na klabu ya Turkish Super League kutoka pale nchini Uturuki. Alienda akafanya vyema, akasajiliwa tena na Lorient, Besiktas na Porto, ambapo ni historia kweli kweli kuweza kupita katika vilabu hivyo. Na mnamo mwaka 2022 anachezea katika timu ya Saudi Arabia ambayo inafahamika kwa jina la Al Nassr. Hivyo ndivyo vilabu ambavyo aliweza kupita Vincent Aboubakar. Na katika timu yake ya taifa, mafanikio makubwa ambayo aliwahi kuyapata ni kutoa kombe la AFCON mwaka 2017 pale nchini Gabon, lakini pia kuweza kubeba kiatu cha mfungaji bora wa AFCON mwaka 2020-21. Huyo ndio mkali bwana Vincent Aboubakar, na hiyo ni historia yake kiufupi tu. Jina langu naitwa Mbwile Musa.